Kuna hali ngumu sana kwa waliokoka kumwona Mungu kwa wepesi, na wakati mwingine inakuwa ngumu kujua Mungu kama kweli anakuelewaga, kwa sababu yamkini upo unaishi lakini upo gerezani. Mungu anakuja kukutembelea tu kukuangalia unaendeleaje huko gerezani. Unasikia uwepo wa Mungu wako lakini upo kifungoni. Na kifungo ni yale unayotembea nayo yanayokusumbua na kukutesa. Ni gereza, lakini Mungu anakuja kukutembelea, anakupa chakula, anakukumbuka viatu, unakumbuka vazi, unakumbuka maji ya kuoga ili uwe safi, lakini kifungo hakijakuachia. Unatumikia adhabu ya miungu. Natamani leo weka bidii, Mungu akusaidie uweze kutokana na hali hiyo, useme Mungu leo nisaidie nifike hatua nisijiweke kwenye nafasi ya maagano ya miungu, nianze kuchukia mambo magumu yanayonifuatilia kwa sababu ya agano. Afu agano la miungu ni baya, linaweza kukufanya ukawa unahudumu hata kuhudumu kabisa na kuhubiri, kuomba. Sababu hata gerezani watu wanaomba na kuhubiri na upako unatembea, lakini upo kifungoni. Anahubiri na kuombea magonjwa, anapona, yuko gerezani. Kwani Yohana wanafunzi wake si walienda kumwangalia? Hakuwa mtumishi yule? Upako ulikuwa utembei? Usijidai, jidai utakapokuwa upo huru. Kuna vitu ulikuwa navyo ndani ya moyo wako vya miungu vikaisha. Jidai kwamba asante Yesu. Na dalili ya kwamba vimeisha ni pale ambapo hutakuwa na muda wa kuchukia mtu wala kumsema mtu wala kutokuwa na muda wa kuweka magenge kwa ajili ya mtu, kumtuhumu mtu, kumnenea mtu mabaya, kumwona hafai, kuongea uongo wakati ulipaswa uongee ukweli, kuzusha mambo kwa ajili ya kuwafitinisha watu ni kifungo pia. Si kuna wengine kule anaropokaga huko akikamatwa anamtaja na mtu ambaye hajafanya hilo jambo. Tulikuwa na fulani, wanamkamata na yule ambaye alikuwa husika. Sema Bwana Yesu nisaidie, unitoe mahali nilipokwama, unisaidie nipate kuelewa, nivuke, unitoe kwenye magereza.
Endelea kuifuatilia Maachilio Online TV kila siku, na kama bado hujasubscribe, subscribe, gonga alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu kwa urahisi. Like, comment na ushare vipindi vyetu vya kila siku. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.